Hapo ndani yake utazungumzia mwanamke aliyevaa nguo lakini nguo yake ni tight, imemkaba. Sasa atembea mwili wake wote, hadha thiyab ad-dayiq yasifu badanaha, ile nguo iliyo na dhiki iliyomkaba inaelezea mwili wake uko vipi, inatoa description ya mwili wake, ni mnene kiasi gani, mwembamba kiasi gani, kama ni mwembamba sehemu fulani na mnene sehemu fulani, ile nguo inaelezea. Kama mnavyoona Waislamu leo katika mabarabara haya yetu tukipita, namna mnavyoona wanawake wa Kiislamu wanavyovaa, baadhi ya wanawake wa Kiislamu wanavyovaa nguo zao, bali kuna wengine hukusudia hasa ile nguo akaifunga tight, ile abaya inakuja namna hii fadhfadh. Fadhfadh ni bagi lina payuka payuka namna hii, yani lina upepo upepo, laitwa fadhfadh. Sasa wanawake hawapendi mabuibui namna ile, kwa sababu ule mwili wake bado haujaonesha kwa wanaume. Sasa ikiwa haujaonesha kwa wanaume, bado hajajitoa katika market, hawajamjua uzuri wake. Sasa lazima watu waone body yake iko vipi. Kuna zile kanda ambazo zinakuja na buibui, inatengezewa kanda hapa katikati, halafu akaufunga ule ukanda akaipiga tight hivi katikati. Sasa ile nguo inakuja namna hii, subhanallah, hata huwezi kuelezea, maana kinyume mko katika somo mfunga, huwezi kuelezea. Maneno ya ajabu kabisa ya kusikitisha wanawake wa Kiislamu. Na wengine huyashonesha kabisa yakawa tight kabisa kwa kusudi kabisa, ili watu wapite waangalie, oh, angalia, unaona mambo yale, asikia raha kabisa. Wanaume wakizungumza maneno kama haya, hajui kama vile alivyovaa na mambo yale anayoyafanya aria. Akhira atakwenda kukuta malipo yake, akhira atakwenda kukuta adhabu inayomsubiri kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, in lam tatub, ikiwa hakutubia. Adhabun alim, liannaha wa in kanat kasiya wa in kanat labisa lithiyab, hata kama alikuwa amevaa baadhi ya nguo, lakinaha ariya, lakini yeye katika hukumu ya Kiislamu tukizingatia zile hukumu na sheria zilizowekwa za hijab, ni sawa na mke aliyetupu.
نور على نور.